Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea mkoani Kigoma ambapo mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna wa polisi Thobias Andengenye amewaapisha na kuwaasa wajumbe wa mabaraza ya ardhi na nyumba wa wilaya ya Kigoma, Kasulu na Kibondo kutekeleza majukumu yao kwa uaminifu na uadilifu, pia kutenda haki na kufuata sheria. Mkuu wa mkoa Andengenye amesema hayo wakati akiwaapisha wajumbe hao, ambapo aliwataka wajumbe hao kufanya kazi kwa weledi na kujitoa kikamilifu katika kazi zao ili kutenda haki kwa wananchi katika migogoro mbalimbali ya ardhi inayojitokeza katika maeneo yao. Naitwa Mikandaba, anaripoti Ali Dreams TZA.
Hichi kitendo mlichokifanya leo ni kiapo, na kama mlivyosoma hapa, kiapo maana yake mnatakiwa muishi katika kile ulichokiapa, kwa maana kwamba lazima ufuate hii miiko, sheria, kanuni ili kufikia ama kumsaidia mwenyekiti. Sasa Mheshimiwa wajumbe, hii kazi ina temptation. Ni Kiswahili kizuri nini temptation? Ushawishi. Na ili ku overcome hiyo temptation, mwenyekiti amesoma hii miiko kwamba unatakiwa usifanye nini. Kwa hiyo ninaamini kwa sura tu ninavyoziona, sidhani kama kutakuwa na vitu vingine tofauti. Ni mategemeo yangu na nina imani yangu kwa viapo mlivyovichukua tutafanya kazi kwa weledi, kwa kuzingatia sheria, taratibu.
Mpaka kufikia leo baraza la wilaya ya Kigoma ndio lilikuwa linahudumia wilaya zote za mkoa huu wa Kigoma, kwa maana ya Kasulu, Kigoma yenyewe, Kibondo, Uvinza, Buhigwe pamoja na Kakonko. Lakini sasa kwa kuanzishwa mabaraza ya Kibondo na Kasulu, basi katika baraza hapa la mkoa kutakuwa kumekuwa na unafuu kidogo, kwa maana kwamba mpaka kufikia Julai tulikuwa na kesi pending 1041, Julai 31, ambazo zinajumuisha mabaraza hayo, zinajumuisha wilaya zote hizo za mkoa huu wa Kigoma. Kwa hiyo kwa kuanzishwa mabaraza hayo kutawasaidia wananchi kupunguza safari, kwa sababu kutoka Kibondo mpaka kufika hapa Kigoma kuna umbali mrefu. Kwa hiyo mabaraza haya yatawasaidia.
Na imani hizi kesi zilizo pale 1041 zitapata kipaumbele za kushughulikiwa mapema ili kero za wananchi ziweze kutatuliwa, kwa sababu viongozi wa juu wametuelekeza kero zilizoko kwenye maeneo yetu tuzishughulikie. Kwa hiyo kuundwa kwa haya mabaraza yatasaidia kupunguza kero hizi ambazo zipo kwenye mkoa wetu.
Niwapongeze sana kwanza baraza lililokuwepo, lakini pia naamini watapata fursa sasa ya kushughulikia kwa tuo, kwa nafasi, kwa weledi zaidi, kwa sababu ya kupungua kwa presha iliyokuwa ipo kutokana na wingi wa mashauri, kwa sababu kazi hii ni nyeti na ni nyeti sana, na ni kazi ambayo mkiifanya vizuri inakuza au kuboresha ustawi wa wananchi wetu. Kama tulivyosema, mkoa wetu una migogoro mingi na mingine inasababishwa na baadhi ya wananchi, mingine inasababishwa na baadhi ya watumishi wa idara ya ardhi kukosa uaminifu. Tunaamini mkishughulikia mapema, tutaweza kwa upande wetu, kama kutakuwa na watumishi wa ardhi ambao sio waaminifu, kutuwezesha kuchukua hatua mapema. Kama kuna wananchi ambao wanafanya utapeli, mkifanya determination itasaidia baadaye kujua hii sasa tunapeleka polisi, kwa sababu huku ni utapeli sasa imepitiliza kile kiwango cha mgogoro, maana ulishatatuliwa. Kwa hiyo mkitatua mapema itawasaidia hata watu pia kuanza kumilikishwa ardhi vizuri. Maana pia kummilikisha mtu ardhi yenye mgogoro pia ni shida, mpaka mgogoro uishe. Kwa hiyo mkiutatua, na sisi tumeendelea kusisitiza tukipita kwenye vikao vyetu, kwenye vijiji na kwenye council, kwamba mahali ambapo kulikuwa na mgogoro ukishaamuliwa na mabaraza, kitu kinachofuatia ofisi zetu za ardhi ziwasaidie watu kupata miliki, ziwe za kimila au hizi nyingine, ili kesho na kesho kutwa mgogoro ule usirudi tena kwenye ardhi, uende sasa kwa OCD, uende kwa RPC, kwa sababu sasa utakuwa ni criminal trespass, na mabaraza haya sasa hayashughuliki na criminal trespass.
Kikubwa zaidi, mjue mnao mchango mkubwa sana na kazi ya kitume ya kwenda kuwasaidia wananchi wetu kuondokana na migogoro hii. Mnachoweza kwenda kufaidi nyie kule ni heshima kwenye jamii mnayoisimamia. Hiki ndicho ambacho nilitaka tushirikiane nanyi, na huu uteuzi ulizingatia katika hilo kwamba hawa watu wangependa tu kushiriki kwenye tendo jema kwenye jamii litakaloacha alama katika maisha yao, kwa sababu kwenye mabaraza hakuna hela unayoweza kupata kwa ajili ya kwenda kupambana na umaskini kama wewe unao, ila unaweza ukapata jina kwa sababu unaweza ukatembea kifua mbele mahali popote utakapopita, kwa sababu ulisaidia maamuzi ya haki kupatikana.
Kwenye mabaraza, kwa sababu na experience nayo, yana vishawishi vingi sana, vingi kweli, lakini pia yana majaribu. Hasa kwa Kigoma hapa kuna majaribu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watu mpaka wanatishia kuua. Mnapoenda kwa site nasikia kuna watu mpaka wanatishia kabisa, hapa nitaua mtu, lakini msiogope, kwa sababu kama mtatenda haki, mimi naamini kabisa mtu akitenda haki hakuna mtu wa kumuua, hakuna mtu wa kufanya vipi. Nimeishi katika maeneo mengi ya kutishiwa, nimeenda Tanga, nimetishiwa na wazee wa Tanga kule wakati tuna nani viwanja kule, kwa sababu sikumuonea mtu, hakuna tatizo. Lakini usije ukamuonea mtu. Haki itendeke kwa kila mtu anayestahili kupata ile haki. Kuna watu msiangalie kwa pesa zao, wala msiangalie kwamba huyu ana makamasi au ana nini basi tumpe huyu, au kwa sababu huyu tu ni mnyonge tumpe, wakati hata haki iko kwa tajiri pia. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana muweze kutunza viapo vyenu. Na waahidi ushirikiano, kwa sababu mimi ndio nashughulika na idara hiyo katika mambo ya fedha, mambo ya nini ya kuwezesha. Hakuna mahali ambapo fedha yenu itakuja alafu isiende kwenu kwa wakati.